Kamati tatu za Bunge la Kitaifa zimejiandaa kuanza shughuli ya kuwasahili watu waliopendekezwa na rais kuhudumu katika ofisi mbalimbali kuu za serikali baada ya kuidhinishwa. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kupitia mawasiliano kwa wabunge alisema majina ya watu hao yamewasilishwa katika ofisi yake kwa usahili na akaziagiza kamati husika, miongoni mwao ile inayohusu uteuzi, zianze shughuli hiyo na kuwasilisha ripoti zao kuhusu ufaafu wa waliopendekezwa ifikapo tarehe 15 mwezi Januari mwaka ujao.
Siku chache tu baada ya rais kuwateua watu kadhaa kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali za uwaziri na ubalozi, pendekezo hilo sasa liko mbele ya bunge. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula leo aliwafahamisha wabunge ambao kwa wakati huu wako likizoni kuhusu uteuzi huo na kuagiza kamati tatu za bunge kuanza shughuli ya kuwasaili waliopendekezwa ili kubainisha ufaafu wao kwa nyadhifa hizo. Kamati hizo tatu ambazo ni ile ya uteuzi, kamati kuhusu ulinzi na mashauri ya kigeni na kamati ya leba zimeagizwa kuanza shughuli hiyo ya usaili wakati huu ambapo bunge liko likizoni na kuwasilisha ripoti ya ufaafu wao ifikapo tarehe 15 mwezi Januari mwaka ujao. Aliyekuwa waziri wa afya katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni Mutahi Kagwe, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo ndio mawaziri wapya waliopendekezwa. Mutahi Kagwe ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo na ustawishaji wa mifugo. Lee Kinyanjui akateuliwa kuwa waziri wa biashara na viwanda, naye William Kabogo akiteuliwa kuwa waziri wa habari na mawasiliano, teknolojia na uchumi wa dijitali. Margaret Ndung'u na Andrew Karanja walioondolewa kwenye baraza la mawaziri na kuteuliwa kuwa mabalozi wa Kenya nchini Ghana na Brazil mtawalia watafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi na uhusiano wa kigeni. Wanachama saba walioteuliwa kuhudumu katika tume ya kuwaajiri watumishi ya umma pia watafika mbele ya kamati ya leba kwa usaili.